Sasa huko pande za Uganda next year kuna election na Museveni wa usikii mazee amebahatika kupata nomination ya NRM. Museveni anasema ati alienda kuchukua forms zile za kuapply nomination na kwa bahati mzuri mazee amepata. Museveni anasema kutoka ile siku alichukua power, economy ya pande ya Uganda imekuanga mambo inaenda poa, na for the next 5 years kama watu wa Uganda watamchagua, anasema that sasa hiyo economy best in the world. Na sasa unajua noma ni gani? Museveni atakuwa anaenda against Bobi Wine. Eh? Na ujue ameendanga against Bobi Wine mara kadhaa, but sasa imekuanga anamshinda. Mahali story yangu iko ni kuna by election enye ilikuwa ina happen hii mwaka, area fulani inaitwa Kawempe North. Huko hivyo Kawempe North usikii saa mazee NUP, hiyo ni chama ya Bobi Wine. Amini usiamini, ilifunika NRM, National Resistance Movement, eh? Mpaka sasa Museveni akapeleka hii chama ya Bobi Wine kwa koti. Kitu ilikuwa ina happen, kuna bazenga kwa hapo anaitwa Arias. Huyo Arias alikuwa anataka kukua mbunge wa hiyo mtaa ya Kawempe North, na alikuwa anasimama na hiyo NUP, hiyo chama ya Bobi Wine, lakini sasa akashinda. After kushinda Museveni akasema ni aje hapa, lazima tuende kwa koti. So unacheki mazee, itakuwa ni noma kucheki next year jo, hizo elections zitakuwa zinaendaje? Considering that bado hiyo mtaa Muhoozi, huyo saa ni kijana wa Museveni amekwanga anasema yeye ndio mwenye anafaa kuchukua after mzae wake. Ah, Besigye pia mazee ako ndani, ako hunger strike. Hey, lakini hiyo mtaani kungori juu. Na cheki Museveni anasema itakuanga ni kujikaza. Na sasa hata mahali story yangu iko ni unajua Benny Hinn. Benny Hinn mazee, amini usiamini, after vile Museveni aliwin hiyo nomination, Benny Hinn ako hiyo mtaa atakuwa anafanya crusade yake huko for the next 3 days. Na Benny Hinn mazee, si unajua Benny Hinn kuna time alikuanga Kenya akafanyanga akatuombea. Okay, twende huko hivyo pande ya Uganda akaombea Museveni. Sasa hata mahali story yangu iko sasa kwa hii video yote ni mazee, unajua naona Bobi Wine ana complain the same same things zina happen Kenya, hizo abductions, hizo kupiga watu wenye wana oppose chama ama gava, ndio the same same things zina happen huko hivyo pande ya Uganda. Bobi Wine anasema ati mafans wake, hebu cheki hii video ni kitu ina happen. Anasema ati mafans wake wanapigwa, wanatumiwa magoons, na ama goons kitungori ni wako protected na makarau. Unacheki any pattern? So ni noma hiyo design mazee. Watu wa Uganda jo, rada. Next year itakuwa ni NUP ama ni NRM.